Juzi niliwaahidi kwamba nitakuja kuwaletea mchungaji ambaye mama ndio anamuhisi, sijui niseme au anamtuhumu kuwa anampigia simu mtoto wake na kumsisitiza kwamba mtoto wake aweze kutuma pesa. Yaani mtu ambaye ndo anamrubuni huyo kijana huko nje ya nchi na kumwambia kwamba nitumie pesa, pesa zitajaa, sijui utanunua magari ya kifahari, sijui utakuwa tajiri, utakuwa na nini na nini. Kama mlivyomsikia mama katika tukio ambalo la juzi akiwa analalamika kuhusiana na swala la huyo mchungaji ambaye yuko huku Tanzania. Sasa nilipata nafasi ya kuzungumza na huyo mtumishi wa Mungu ambaye ndo anajiita hivyo, yeye ni mtumishi wa Mungu, na mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi.
Asante sana kwa kunipigia.
Mm.
Huyo mama amenipigia simu kama mara mbili, sio kama ni mara mbili. Mara ya kwanza akanipigia akaniambia jambo leo, ambia mimi nafikiri utakuwa umekosea namba. Akang'ang'ania, hapana, ni wewe, ni wewe, wewe tunaitwa Chale. Nikamwambia mimi siiti Chale.
Mm.
Tukaongea muda mrefu, nikamwambia mama, angalia vizuri namba yako. Akasema mimi nimeipata kwenye Interpol. Nikamwambia sawa, namba kwenye Interpol zipo nyingi. Tumeongea siku ile, mwisho akakata simu, tukaishia hapo. Juzi kama sio ni Ijumaa akanipigia. Aliponipigia nikaongea naye, nikamwambia mama, nitakusaidia, sikiliza. Nikamuuliza kwa nayehudumiwa hapo kanisani anapohudumiwa si anapafahamu? Akasema ndio. Nikamwambia sasa kama anapafahamu, kanisa lolote lina ofisi, sawa? Na hata kama ina ofisi hilo kanisa lipo, na anapofanyiwa hiyo huduma si ipo?
Mm. Mm.
Ndio. Naambia sasa kwa nini kama unapata shida nishakwambia sio mimi naona ngania ni mimi, kwa najua anapofanyiwa huduma, kwa nini usichukue polisi uje nao? Huyo kijana sasa nikamwambia kwa nini sasa huyo kijana na kama huku tuna ndugu zako kaende hapo niende kituo cha polisi, chukueni polisi, nendeni hapo kanisani.
Mm.
Kama ni mimi si mtanikuta nipo. Si ndivyo?
Mm. Mm.
Na simu yangu inapatikana muda wote. Na nikamuuliza swala la pili, hilo kanisa liko wapi? Akanambia kanisa liko Tegeta. Sawa sawa, mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Nikamuuliza okay, huyo unayempigia anaitwa, na akasema anaitwa Chale. Nikamwambia mimi sio Chale na sisi hatuko Tegeta. Nikamuuliza kanisa linaitwaje? Akasema linaitwa Kanisa la Bwana. Mimi ninapoongea mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mm.
Kanisa letu liko Mbezi kwa Msuguri, linaitwa ENCC Mji wa Bwana. Hata ukitaka kuja nitakuelekeza uje mpaka kanisani.
Mm.
Askofu wetu utamkuta yupo, na mimi mwenyewe ninayepokea simu kama hivi utanikuta nipo. Hapana, Amias Mileni, na hata hii simu unayonipigia ingia kwenye, kama unatumia hela tu angalia, utaona jina langu linalotoka hapo ni Amias Mileni, na mimi ni mtumishi wa Mungu vile vile, niko kanisa la ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase BM. Sasa tunaangalia sawa, yaani hiyo ni picha sawa, hiyo picha itume na polisi. Nikamwambia ni kitu rahisi kabisa, wala sio kitu cha kujificha. Polisi tunamchukua, tunajua anapohudumiwa.
Mm.
Bwana hudumiwa hapa, twende riri kanisani hapa. Sawa?
Mm.
Kanisa linahamaga wewe. Kanisa huwa linahama. Kanisa halihami. Nikamwambia kanisa huwa halihami. Kama mtumishi hivyo kanisa lipo, tunahudumiwaga hapa. Mimi nimueleza, nikamwambia wewe angalia vizuri namba uliyochukua kama iko sahihi.
Mm.
Akasema ni nini? Nikamwambia sasa mimi siiti Chale. Na nimekueleza mpaka tulipo, unaweza ukaja, wala simjui. Yaani hata kwa sura tuletea sasa simjui, na hata mama nilimwambia, nikamwambia sawa wewe uko mbali.
Wala hakuna mtu ambaye unawasiliana naye ambaye yuko nje ya nchi ambaye anakutumia pesa.
Nikamwambia sawa kama yaani hakuna yeyote anayetumia pesa kutoka nje ya nchi.
Mtumishi wa Mungu amekataa, amesema kwamba sio yeye. Amesema kwamba sio yeye, inawezekana ni mtu mwingine. Kama ni yeye, yeye yupo muda wote kanisani na kanisa lake haliko Tegeta kama mama alivyosema. Anadai kwamba yeye kanisa lake liko Mbezi kwa Msuguri kama ulivyomsikia. Kwa hiyo hilo jambo la kusema kwamba yeye ndo alikuwa anatumiwa pesa, amesema sio yeye wala sio alikuwa anatumiwa hela. Alimwambia mama kwamba umekosea namba, lakini ni namba ambayo mama anasema alikuwa anaikuta kwenye simu ya kijana wake. Na isitoshe yeye pia ni mtumishi wa Mungu, lakini sio yeye huyo alikuwa anatumiwa pesa. Sasa yani unakuwa unashindwa kuna nini kuelewa au kupata ufafanuzi kwamba hapa inakuwaje, mambo yanakuwa vipi, lakini kasema sio yeye. Ndio hivyo, baada ya kuzungumza na mchungaji. Ila kama yuko mtu kweli anamrubuni huyo kijana aweze kumtumia pesa kutoka nje ya nchi kumtumia huku Tanzania, aache, kwa sababu mama sasa anaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi kutoka kule kule nje kuweza kujua hizo hela zilikuwa zinakuja kwa nani. Lakini pia kuna ndugu wengine ambao wako hapa Tanzania ambao wameagizwa waanze kufuatilia sasa kwamba na hizi hela huku Tanzania zilikuwa zinaingia kwa nani. Lakini kwa mchungaji huyu ambaye namba yake ndio imekutwa, amekataa, amesema sio yeye.
Hiyo kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na pia usiache kusubscribe.